Na mtazamaji, karibu tukiwa katika harakati ya kumalizia malizia mada yetu ya leo. Kabla sijarudi ndani ya studio kuzungumza na Richard aweze kutueleza mengi tu kuhusiana na namna jamii ya watu ambao wana ulemavu huu wanavyokabiliana na changamoto pengine za kusoma. Tusikize kauli na za watu kutoka maeneo tofauti. Naarifiwa kwa sasa ni wenyeji wa Nandi na Taita Taveta wakichangia mada yetu hii leo.
Yenye tuko nayo changamoto sana sana ni communication, ile ya kwamba hata wazazi wenyewe hawajui kucommunicate na watoto wao. So hiyo sasa hata tunahitaji wazazi wetu wajue venye watakuwa wana communicate na watoto wao. So tunaita wazazi ndio waweze kuja tuwafundishe sign language. Sana sana wengine wao hata waichukulie kwa muhimu ili wajue kujua kucommunicate na watoto. So kutoka hapo sasa, sababu ya hii communication challenge inatufanya sasa tuwe behind the curriculum. We are not able to cover the syllabus as we should because as ingine we are always behind sababu ya communication. Changamoto ingine.
Visa vingi vya watoto ambao wameweza kutelekezwa, labda pengine kwa namna moja nyingine, wako na ile ulemavu, mtoto haelewi, ama pengine mtoto yani hasikii, mtoto ni bubu, lakini unapata kwamba mzazi hajafahamu ama hajamjua yule mtoto challenge yake ni gani. So unapata kwamba yule mzazi anaanza kumtelekeza yule mtoto, mara anampiga, mara anamwambia akae kwa nyumba, watoto wengine wakienda shuleni. Lakini hiyo ndio inakuwa challenge kubwa kabisa, kwa sababu na si visa vimoja, visa viko vingi sana hapa Taita Taveta.
Kitu kingine labda naweza sema katika serikali yetu ni kwamba sababu ya hali ya umaskini ambayo sana sana imeathiri sana kaunti yetu, wengine hawawezi kufika katika hizi health centers kwa sababu kwa ziko mbali. Wako mashinani, lakini sasa unapata health center iko almost 50 kilometers from where they live, so hali ya umaskini inawalemea. Mimi kitu ningeambia
Serikali kama ingewezekana waweke masomo ya ishara katika shule za upili ama hata za msingi ili wanafunzi waweze kuwasiliana bila ubaguzi wowote, kwa vile hujui ni wakati upi ambapo utakutana na mtu ambaye ako na ulemavu wa kuzungumza.
Watu hawa pia ni kama binadamu wengine, wanahitaji masomo, wanahitaji good health, wanahitaji kuanza familia, wanaweza tu kuishi kama watu wengine iwapo tu watu watawaelewa na wataembrace ile sign language na watakuwa ready kuwasaidia.
Na mtazamaji, ni maoni hao ya wakazi wa Taita Taveta. Na kwa sasa basi tukirudi hapa ndani pengine Richard, tunataka kujua kwa mtazamo wako, wewe ni mtu ambaye umekuwa katika mstari wa mbele kutoa hamasisho kuhusiana na ulemavu huu. Unadhani kwamba mfumo wa elimu humu nchini umewazingatia watu wenye tatizo hili ili na wao waweze kuenukia na kuwa na watu ambao wamepata masomo ya kuweza kujimudu na kuwa watu wa kueleweka maishani?
Kuna changamoto nyingi sana kwa elimu, na nitaanza na changamoto kubwa sana. Kwa mfano nitasema ukiangalia mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4, ukiangalia watoto ambao wako na ulemavu wa kusikia wengi, tulikuwa na zaidi ya 70 ambao walipata alama ya D kwenda chini. Na unapata labda ukiangalia grade yao unapata wako labda 100, 200, wengine pia wanapata 300, lakini ni kidogo sana. Lakini watoto ambao wako na ulemavu wa kusikia, na ningependa kusema hii ulemavu wa kusikia si kama ya masomo, sababu unapata kwa mfano walimu wengi hawawezi tumia lugha ya ishara. Tafadhali umeenda shuleni na una shule ya watoto ambao wako na ulemavu wa kusikia na wewe hauwezi tumia lugha ya ishara. Alafu shida nyingine ya pili, unapata vifaa ambavyo vinatumika, sababu watu ambao wako na ulemavu wa kusikia wanasoma kuangalia, wanatumia vifaa vya kuangalia. Na unapata ya kwamba kama si nyingi, mtoto ambaye ako na ulemavu wa kusikia hawezi soma zaidi. Na unapata walimu pia ukipata angalia mtaala si mzuri sana, sababu haijawekwa kwa watoto ambao wako na ulemavu wa kusikia. Sababu unapata pia madarasa yao ilitengenezewa watoto ambao hawana ulemavu wa kusikia, sababu unapata watu huwa wanachoka pia na mwangaza katika darasa.
Unapata darasa ambayo iko na watoto ambao wako na ulemavu, iko na ifaa kuwa na mwangaza ambao ni kidogo sana, lakini kupata mwangaza mwingi unapata ule mtoto hawezi hata tizama vizuri.
Umezungumza kuhusu mtaala. Je, huu mtaala mpya wa CBC ambao unaendelea kutekelezwa, ukiuangalia kwa mtazamo wako, umewazingatia watoto ambao wana ulemavu wa kusikia?
Hii si mtaala mpya, najua nchi nzima iko ina matumaini na hii CBC. Iko na maeneo mazuri, lakini pia iko na changamoto zake. Kwa mfano, nilitembelea shule fulani nikapata mwalimu akitumia hii CBC mtaala mpya. Mwalimu anataka kufunza Kiingereza. Kwa mfano, anatumia yale maneno ya rhyming kama park, back, jack, duck, maneno ambayo yako na k, k, k. Unapata lugha ishara hii haiongezi. Kwa mtu ambaye anasikia anaweza elewa, sababu ataelewa sauti hiyo ya k. Lakini huwezi funza sauti kwa mtoto ambaye ako na ulemavu wa kusikia. Nakumbuka ukiangalia tulipoenda katika shirika la kutengeneza mtaala, unapata ya kwamba kuna watoto ambao wako na ulemavu ya kusikia. Unapata wanachukua tu vitabu wanabadilisha, lakini wanafaa waangalie kuhusu mtoto ambaye ako na ulemavu wa kusikia na venye pia anaendelea kimaisha.
Sawa sawa. Katika harakati za kumalizia, Richard, hapa watu wameuliza maswali mengi. Nataka tu kwa ufupi tu utueleze pengine magonjwa yanaweza kuchangia mtu kupata ulemavu wa kusikia na ni magonjwa gani kwa muktasari, maanake pia kuna swali jingine.
Kama mwanamke ako mjamzito anaweza pata rubella, measles, inaweza fanya apate mtoto ambaye haoni na pia ako na ulemavu wa kusikia. Alafu pia kuna ingine inaitwa kwa Kiingereza otitis media ambayo inatoka kwenye masikio, na ukimpatia madawa ni mzuri sana, lakini unapata hiyo madawa yakiendelea inakuwa chronic, haiwezi saidia na inakuwa lakini kwamba amepoteza kabisa. Alafu pia malaria, na pia kuna dawa ambayo inaitwa quinine, pia utakuwa na ulemavu wa kusikia.
Kuna mtu alikuwa ameuliza swali hapa akauliza, je, maji iwapo unamwosha mtoto, maji yakiingia katika masikio ama mtoto akianguka inaweza kuwa chanzo cha yeye kupata ulemavu huo wa kusikia?
Ndiyo na la, sababu maji yakiingia kwa masikio ni sawa, sababu huwa tunapata maji mengi kwa masikio, lakini kama maji ni machafu inaweza patia mtoto magonjwa, na ukipatia madawa anaweza kuwa sawa. Alafu pia kuanguka, kuna ile sehemu ya eardrum inaweza kuwa na pia inaweza kuwa affected kidogo.
Kuna swali hili la kizushi la mwisho, mtu ameuliza, je, mtu ambaye hasikii anaweza kupiga ukelele na analia? Anaweza kupiga kelele na analia, anaweza kulia?
Ndio, hakuna tofauti. Wanaweza toa kelele na pia wanaweza lia. Kitu ambacho tu ni tofauti ya mtu ambaye ako na ulemavu wa kusikia na mwenye anasikia ni kuongea na kuzungumza. Na alafu unapata pia watu wengine tu ni masikio tu, sababu pia unapata pia watu wengine wako na ulemavu wa kusikia wanaweza ongea wengine, na tunatoshana.
Sawa sawa, basi tupe kauli yako ya mwisho, manake tunataka kutamatisha kipindi. Pengine ni jambo gani ambalo ulitaka sana kuja kulizungumza hapa, kwa vile umepata fursa ya kuzungumza na watu ambao wana ulemavu wa kusikia na kuna wengine wako sawa? Ni lipi ambalo ni dukuduku ambalo ungependa kulitoa kuhusiana na mada hii?
Asante sana, na ningependa kusema changamoto kubwa ni jamii na pia ni attitude. Hiyo ni kitu ambacho kinaleta changamoto sana. Kama jamii inaweza kuwa na attitude nzuri, mimi niko na uhakika ya kwamba mtu ambaye ako empowered ama ako na jukumu anaweza tumia nguvu zake vizuri na hakikisha ya kwamba kila mtu amejumuishwa. Mtu ambaye ako na ulemavu wa kusikia, ulemavu wa kuona, walemavu wote. Tusione kuwa kuna watu ambao wazuri kuliko wengine. Wanafaa wakuwe sawa. Kama hauna mkalimani, tafadhali Ajiri mkalimani. Wengine wanafikiria wakalimani ni gharama, lakini tafadhali wajumuishe, sababu ukijumuisha wakalimani hautakuwa unapoteza.
Haya, asante sana mtazamaji. Basi kufikia hapo tutakuwa tunatamatisha Sema na Citizen mchana wa leo, maanake nataka nimpatie fursa mwenzangu Hassan Mugambi aweze kutuletea taarifa za habari. Kufikia hapo hatuna la ziada ila kusema asante sana Bwana Richard. Tumemaliza. Ulikuwa bado unataka kuongea, nadhani itabidi tutafute siku nyingine ili tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na hilo. Na pia Bwana Robert Mwangi pia asante sana kwa kuweza kuwa hapa kati yetu, maanake na hakika kama ingekuwa ni mimi na yeye tu tusingeweza kufanikisha mjadala huu.
Ya, hiyo ni kweli kweli.
Naam, shukran sana mtazamaji, hadi wakati mwingine tunasema shukran na tunakutakia mchana mwema.